Msanii aliyetangaza kujinyonga ama kujiua leo hii ameweza kukutwa ndani ya Prado akidrive kwa furaha tena akienjoy yeye pamoja na rafiki yake Judith, kama ambavyo unaona katika hiyo video ni Yammy akiwa pamoja na Judith wakiwa wanaenjoy na wakidrive katika Prado. Sasa watu wengi wamebaki kuwa na maswali mengi sana wakijiuliza kipi ambacho kinaendelea kwa msanii huyu Yammy, maana baada ya kutoka katika lebo ambayo alikuwepo ya The African Princess kuna mambo yaliendelea katikati na kuja katika mtandao wake wa Instagram kuandika posti ambayo iliwashtusha watu wengi na kuwashangaza kipi ambacho kimemkuta Yammy, kuonesha kwamba amechokwa na haya maisha na anatamani hata kufa, akisema kwamba anatamani hata kujinyonga. Sasa baada ya watu kuona posti hizo kwa Yammy na kila mtu aliweza kutoa ushauri wake kwa Yammy kwa the way ambavyo anapitia depression, wengine wakawa wanasema depression. Kila mtu aliweza kuzungumza yake ambavyo anaona na ambavyo ameguswa na huo ujumbe ambao Yammy aliweza kuandika. Sasa leo hii Yammy ameweza kukutwa katika gari aina ya Prado akiwa anatembea zake na akienjoy kama ambavyo unaona katika hiyo video. Watu wengi wakawa wanajiuliza kipi ambacho kimemkuta Yammy, kwamba baada ya kutoka African Princess amepata lebo nyingine, ama baada ya kutangaza kwamba anataka kujiua basi ameweza kusainiwa na lebo nyingine na ameweza kukabidhiwa gari, ama amepata boyfriend ambaye amempa gari hiyo aina ya Prado, ama kipi ambacho kimemfanya Yammy mpaka leo hii yuko na gari hii aina ya Prado. Watu wengi wameweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba Yammy gari ametoa wapi. Wanafikiri ni kitu gani ambacho kimemfanya Yammy mpaka leo hii baada ya siku kadhaa kutangaza nyuma kwamba anahitaji kujinyonga, hahitaji tena kuishi duniani. Sasa leo hii tunamuona na Prado. Kitu gani ambacho kimemkuta ama nini ambacho kinaendelea kwa Yammy? Unaweza kushusha comment yako hapo chini na sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri. Sasa hicho ni kitu ambacho watu wengi wamebaki na mishangao kwa mashabiki na watu ambao wanamfuatilia msanii huyu wa kike Yammy ambaye anafanya vizuri sana katika gemu letu, gemu hii ya mziki wa Bongo Flava. Ukizungumza, ukiwataja wasanii ambao wanafanya vizuri katika gemu ya Bongo Flava wa kike upcoming, hauwezi acha kumtaja Yammy. Lakini katikati hapa kuna mambo ambayo yalitokea kwake baada ya kutoka katika lebo yake ambayo alikuwa amesainiwa mwanzo, na watu wengi tulimfahamu Yammy kupitia hiyo lebo ambayo alikuwa amesainiwa, ni lebo ya The African Princess ambayo inamilikiwa na Nandy. Watu wengi baada ya Yammy kutoka, stories zilikuwa nyingi, watu wakawa wanasema sababu ya Yammy kutoka ni Yammy alikuwa anatoka kimapenzi na Billnass. Na Yammy mwenyewe alivyokuja kufanyiwa interview kuulizwa hilo swali, aliweza kukanusha kusema kwamba hajawahi kutoka kimapenzi na Billnass na wala hajawahi kukutana na Billnass. Yani walikuwa wanakutana mara chache sana yeye na Billnass. So watu wakawa wameflash hiyo, lakini kuna wengine wakawa bado wapo nayo kwamba Yammy bwana, sababu kubwa ambayo ilomfanya ni hivi na hivi. Lakini baadaye katikati mambo akawa kama hivyo ambavyo aliandika katika mtandao wake wa kijamii. Leo kwa mara ya kwanza Yammy anaonekana yuko akidrive. Kipindi yuko pale katika lebo yake ya The African Princess, sidhani kama kuna posti ambayo Yammy ashawahi kuiposti akiwa ana drive yeye mwenyewe pamoja na shoga yake katika matembezi. Sasa watu bado wanabaki na maswali kwamba hili gari la Yammy amelipata wapi? Niambie hapo kwenye upande wa comment, nami nitashow love na wewe. Can call me Lamiri. Thank you, tukutane katika another.